Tumesema unaweza kuona kama mwanamke kako sura mbaya kweli, keusi, kembamba, hakana makalio, lakini sasa ukashindwa, mbona huyu bwana akaacha yule bibi yake ako hivi na hivi, ako na hivi na hivi, ukashangaa mbona huyu bwana akawa huyu bibi na ako na bibi mzuri pale. Ndio ninasema utamu huonekani na macho, sura ndio inaonekana na macho, lakini utamu uko ndani, na utamu ni hisia. Utamu ni hisia. Hivyo ndio nasema sura, utakimbizana na sura. Ndio nikaambia vijana, sura sio kitu. Utakimbizana na sura, lakini mtihani utaanguka kijana. Sura sio kitu. Ile sura utakuja kugundua kumbe hata ile sura nzuri, makalio makubwa, lakini hai ni bure kabisa. Uende kupata ka mwanamke kingine kanakaa hivi, kanakaa hata kaeleweki, hata kakipita kwa maboma kanabwekewa na umbwa, ni sura kuharibika. Hako sasa ndio katamu zaidi. Na kuambia ukweli kijana, chunguza, utakuja kuniambia. Usione ati tunasema ati sura, no. Venye muonekano wa mwanamke si ndivyo akona tendo la ndoa litamu. Hiyo ni urongo kabisa. Hilo linaenda na hisia. Tendo la ndoa ni hisia. Hisia ndio zinaenda na tendo la ndoa. Unaweza kuona mwanamke hana sura nzuri, hana ushawishi, lakini kitu ya kwanza ako na tabia nzuri, kitu ya pili ako na mbio, spidi za kutafuta unga na huku huku na huku kusaidia bwanake. Kuna vigezo pia vinafanya mwanamke awe anafaa. Mwanamke kama anamsaidia bwanake kutafuta fedha, basi bwanake ataona kama ni mzuri, ataona kama hata ni mtamu bwanake. Manake bwanake akija atapata bibi ametoka ameuzauza tomato hapa, amepata unga, amekuja amepika. Basi kwa nini bwana asimpende? Atampenda zaidi. Kuchanganya pamoja na maumbile, basi atampenda zaidi kupitia chenye anachofanya pale kwa boma, kupitia ile part na play pale kwa boma. Si ati wewe umeacha hapo, umetoka umeenda zako huko, umerudi umepata bibi pale amekaa, ndipo hapo hapo amekaa. Sasa utashindwa, hai, huyu bibi kuoga haogi, habadilishi nguo, hakuna kitu amefanya, anongoja. Utabaki hapo, utanunua unga na utoke nje wewe. Ukienda nje tayari unaenda kule kwa wanawake wenzake. Ni bibi pia mkazane. Na vijana na nyinyi mkiangalia sura mmeanguka mtihani. Nimewambia sura inaweza kumshawishi mwanaume aoe bibi, lakini sura haiwezi kufanya mwanamke adumu kwa ndoa. Mwanamke akiingia kwa ndoa tu ni mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, tunaanza kutoka kwa ile maumbile yake, kwa makalio. Hatuangalie makalio tena, hatuangalie nyama tena, hata tunaweza maliza mwezi bila kuitumia, lakini tunaanza kuangalia tabia. Huyu mwanamke ako vipi, ako vipi, ananifanyia venye nafaa. Shughulikia bwanako venye nafaa, kumshughulikia bwanako venye anakaa vizuri, hiyo ndio inaleta ile ladha, ile ladha. Basi uongeze pia na ile kujirembesha kwa bwanako. Wakati bwanako amekuwa karibu, unajirembesha. Wewe mwenyewe ukitembea unaona wanawake nje kule venye wanavaa. Wale wanawake wanavutia wanaume kule nje. Jaribu wewe mwanamke bibi uvae hivyo uweze kuvutia bwanako. Manake bwanako anatoka huku nje na waona. Akija huku amejaa amejaza kila kitu, amejaza oil. Akija huku anafaa, akija kutana wewe umekuwa umevaa kama wale walikuwa kule nje. Sisemi uvae uende hivyo huko kwa barabara. Vaa ukiwa na bwanako pale kwa nyumba. Bwanako akija hata ona, ai kweli huyu bibi yangu na yeye amechange. Amekaa kama zile takeaway za kule, lakini na basi anakaa appetite sana, basi ameleta appetite. Basi hapo unajua utakuwa umebadilisha ladha, utakuwa umeleta ladha pale kwa nyumba. Kwa hivyo tusiangalie sura. Sura haileti kuleta shangwe kwa nyumba. Sura nzuri, wanawake wenye na sura nzuri ndio wanatalakiana zaidi ukiangalia. Ndio wako na stress nyingi zaidi pale kwa boma. Wanaume unaona wana handsome na bibi zao wako beautiful, ndio wako na shida kabisa pale kwa nyumba. Ndio wako na stress, wale wanakunywa dawa za sukari mapema wakiwa wawili sababu ya pressure na stress. Mtu manake hizi vitu ni venye Mwenyezi Mungu hakuumba za kutolewa. Ingekuwa Mungu angeumba za kutolewa ziwe zinawekwa kwa fridge. Ah, hiyo ingekuwa maisha ingekuwa sawa kabisa. Mwenzako akiondoka anatoa yake anaweka hapo. Ukija unaiona hapo. Bibi akiondoka na ngoyo nyama niweka hapo, ingekuwa hakuna stress, lakini anaenda nayo. Hiyo ndio stress inakuwa. Ukifikiria venye ako beautiful na ameenda nayo hii kitu ataenda kuigawa kule, unagonjeka akili. Na hiyo ndio kitu mbaya kabisa. Ukishaanza kufikiria vitu kama hizo, inakuwa ni ugonjwa wa akili tayari. Kwa hivyo tuangalieni misingi mizuri ya kuweza kujichagulia jiko. Sio kuchagua jiko kwa kusukumwa ni sura ama kusukumwa ni kitu fulani, ni pesa ama nini. Mwanamke naye pia ukisukumwa ni pesa, jua pesa haziwezi kutengeneza mapenzi. Pesa na mapenzi ni vitu viwili tofauti kabisa.